السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tunamsifu Allah, tunamshukuru muumba wetu. Yeye Allah tabaraka wa taala ametuwezesha kuidiriki salatul juma ya leo. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua miongoni mwa wengi ambao baadhi yetu wako mabarabarani, baadhi yetu bado wako makazini wanajishughulisha na kazi, ila mimi na wewe tumeianza juma ya leo. Ya Allah ya Rabbul Alamin, tunakuomba tukubalie juma yetu ya leo ya Rabbul Alamin, Allahumma amin. Waislamu, katika khutba yangu ya leo tunazungumzia mada ya upofu. Leo tunazungumzia mada ya upofu. Ni ipi upofu ambalo tunazungumza Waislamu? Ya ibadallah, walaqad ishtadda mukhalafatu nabii sallallahu alayhi wasallam li ahli alkitab. Yani Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikazia sana. Bwana Mtume alikuwa akikazia, anawaonesha maswahaba, enyi maswahaba zangu, jitofautisheni na hao wa ahlul kitab, jitofautisheni na hao manaswara. Sio kila lenye wanalianza manaswara sisi tunalifata Waislamu. Ilikuwa ni mara nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikazia. Nam, hatta laqad qala alyahudu anhu ma yuridu hadha ar-rajulu an yad'a min amrina shay'a. Ilikuwa inafikia Mayahudi, ilikuwa ikifikia Mayahudi wanajidoga, hivi huyu kijana yuko na kitu gani kutuziwiliwa mambo yetu? Hivi huyu Muhammad ni nani kuja kuwahimiza maswahaba yani wasifati mila yetu? Ndio leo Waislamu mara nyingi tunapenda kuwatahadharisha Waislamu. Leo tusiwafati manaswara katika mila yao, leo tusiwaigi manaswara katika mila yao. Ndio maana Mayahudi walikuwa wakijiuliza, huyu kijana ana kitu gani kuwakataza maswahaba wasitufati? Allahu akbar. Falmuslimuna hum ahda nnas tariqa. Ewe Waislamu, tutambue ya kwamba kila Muislamu ndiye awe ni chanzo cha kumuongoza ndugu yake Muislamu njia iliyokuwa sahihi. Masha Allah, sisi ni Waislamu, tuwe tunaongozana katika njia sahihi. Tutapomuona ndugu yetu amepotea kidogo, anaiga kule magharibi, tunamrejesha, tunamwambia tuache kuwaiga hao. Ndio leo upofu, watu wengi leo wamepofoka macho. Leo watu wengi leo wanaigaiga taqlidul a'ma. Leo watu wanaiga kwa upofu. Maadamu wazungu wa Ulaya wametuanzia anniversary, sherehe za kumsherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtu, na leo Waislamu, na leo tunafuata Waislamu hivyo hivyo. Unakutana leo katika mastati ya Waislamu, dada zetu, mama zetu, kaka zetu, unasikia mtu anakuambia bashe, mimi yani leo niko na birthday kwa subhanallah, birthday siku ya uzaliwa kwake yeye, jamaa anakumbuka kuzaliwa. Na ndio vile vile watu wa bid'a, watu wa uzushi wakazua kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wakaweka kabisa mwaka na mwezi na siku, wanakuwa wanaisherehekea siku ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mayahudi na Manaswara na wao wakaweka siku ya kuzaliwa kwa Isa Yesu Kristo, na wenyewe wanaiga vile vile. Sasa Waislamu, kwa nini sisi Waislamu tu tunaiga kila chenye watafanya wazungu, ima makafiri chenye watafanya na sisi tuwaige? Waislamu, falmuslimuna hum ahada an-nasu tariqa, Waislamu ndio wao kwa wao wanaongozana njia iliyo kwa sahihi, ayu aqwamahum sabila, na tusimame katika njia ambayo itakuwa na nguvu. Enyi Waislamu, tusimame tupinge bid'a, tupinge mambo ya uzushi yote, mambo ya kuwaiga wale tuyapinge Waislamu. Ayu arshuduhum suluka, na tuwe na tabia iliyokuwa sahihi, na tuwe na tabia iliyokuwa nzuri, na hata watu wa nyuma yetu watafata tabia zetu Waislamu. Leo Waislamu leo wameharibika leo. Tizama jamii ya Kiislamu Burundi.
Leo Waislamu leo wameharibika. Ukiangalia vijana muadhamuhum, tizama vijana wa leo wanashevu waje. Leo vijana wanashevu nywele zingine zinapanda, zingine yani wana vitu vya maajabu. Nini yote hiyo? Anakuambia nimemuiga Marekani fulani, nimemuiga kama ni kafiri fulani. Ndiyo vijana wa leo, mpaka wengine leo wanashevu na yani na hata mistari kwenye vichwa vyao wanaweka. Hii sio tabia ile ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tufuate. La, la, hapana Waislamu, kwa nini leo tuwaige wale makafiri? Ndio maana leo tunasema leo kuna watu leo wanaiga kwa upofu Waislamu. Sema je, yani wala yaliqu ma'ahu an yakuna almuslimuna tibaa, na wala haimpasi muislamu kuwa kafatafata kila chenye wamezua, kuna muislamu anafata. Hapana. Afu la ajabu Waislamu wa leo bana hawafati sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawafati la, ila wako tayari kufata sunna, njia ya makafiri wa Ulaya, njia ya makafiri wa Afrika, njia ya watu ambao wanasema wao ni wasanii. Ndio vijana wa Kiislamu leo wanawafuata. Tizama leo mavazi ya Waislamu wa leo. Utanambia kama wao wanafuata mavazi ya kiongozi wa umma? La, bali wanafuata labda kuna msanii Marekani ameshevu gisi, labda kuna msanii Marekani amevaa aje, na wao ndio wanafuata hivyo hivyo. Ndio mwenendo wa watu wa leo. Waislamu tuko wapi na dini yetu ya Uislamu? La ilaha illa Allah. Nasema la yaliqu ma'u an yakuna almuslimuna tibaa, wala haimpaswi Muislamu kuwa tibaa, yani kuwa labda kafatafata, yani wamefata na sisi tunafanya. La khasha, la khasha, hapana. Tizama leo mama zetu leo wanavaa nguo gani? Mashallah, wanavaa joho, joho zenyewe zimebana. Hiyo yote ni mbinu za manaswara, ni mbinu za makafiri. Wanashona joho za wakina mama zimebana. Tena ni mke wako, mke wako unamuuziaga joho ya kubana, na akitembea barabarani nyama zote, ile shakli yote ya mwili yote inaonekana. Ndio maisha ambayo tunaishi nayo leo. Tena mwanaume anasikia raha, anasikia raha kwenye ligala la wanaume wenzake, anasema mmemuona mke wangu, mmemuona mke wangu. Si tena sisi ndo tunajua kuoa sisi, yeye ndo kamvisha. Leo wake zetu leo wanajiperfume na jambo ambalo la haram, na hiyo yote wameiga Ulaya. Mwanamke wa Ulaya lazima jiperfume. Mwanamke wako wa ndani ananunua parfum, tena wewe ndio unaenda kuinunua. Wewe mwanaume maskini unamuuzia mke wako. Ndo wake zetu leo wanajiperfume, wanatoka barabarani yanakuwa yani wananuka manukato ambayo dini ya Uislamu imekataza mwanamke asijiperfume barabarani wakati wa kutoka. Ila sisi ndio tunawaiga wale wale Waislamu. Ndio hali ambayo tunayo. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema aje, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na manaswara katika itikadi, lakini ni kujifananisha katika yani katika ya mambo ya itikadi, mambo ya sherehe. Leo kuna Waislamu leo wanasherehekea Bonane, leo kuna Waislamu leo wanasherehekea leo Christmas. Unasikia? Ndio maana Mtume akasema man tashabbaha biqaumin, yule yoyote ambaye atajifananisha na manaswara katika itikadi, kuwaiga sherehe za aina yoyote, na yeye ni mnaswara. Sasa leo kuna Waislamu wangapi wanajifananisha na manaswara? Leo sherehe ngapi za manaswara Waislamu wanajiingiza yemo? Tizama sherehe za Christmas ndio ilitoka juzi hapa. Ya Bonane, mwaka mpya imetoka juzi hapa. Leo Waislamu leo wanajifananisha ile Saint Valentin. Utaona Waislamu na wenyewe wanavaa kama ni rouge noir na wenyewe, inna lillah. Ndio wale wale Waislamu ambao Bwana Mtume alisema mwenye kujifananisha na manaswara, mwenye kujifananisha na Mayahudi, na yeye ni miongoni mwa hao wao Mayahudi. Sasa leo tunawasika wangapi Waislamu ambao washajivua Uislamu? Leo tunasalia sala za jeneza za wa vijana ambao walishakajivua Uislamu. Leo vijana wa Kiislamu wako tayari kuvaa msalaba. Leo vijana wa Kiislamu leo wako tayari kuvaa msalaba, na nini yote sababu ya visa ya Umarekani. Wanakuambia kuna sherehe Umarekani kule, lakini wanataka wapasteri au zile seminari zinapokuwa kule makatedrali.
Linakuwa ni dili linaingia mjini, dili na wa vijana wa Kiislamu wanatafutiwa vijana zaidi ya 10, wanatoa mapesa yao, wanakuambia nikifika Marekani shekhe nitafika natoroka. Vijana wanaenda katedrali pale, wanavishwa misalaba, baadaye wanapigwa picha, wanawatumana kule Marekani, wanasema hawa ndio mapadiri wataokuja katika seminari ya Marekani. Na tazama, katika hao mapadiri pana wanawake, kuna wanaume, kuna Hasani, kuna Mustafa, kuna fulani, kuna Abdullahi. Tena jina la Abdullahi, subhanallah. Kijana anakuambia shekhe, nikienda Marekani dili langu mimi ni kutoroka. Sawa, tunakuambia lakini ushavaa msalaba. Wewe Muislamu ulishavaa msalaba. Na mwenye kuvaa msalaba anakubali Butatu Mtakatifu. Uislamu nakubali Butatu Mtakatifu. Na Allah ndani ya Qur'ani alipiga vita Waislamu, msikubali Butatu Mtakatifu. Unakubali jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Muislamu mzima anavaa shapure maskini. Anakuambia shekhe, ili ni dini, nikifika Marekani nitatubu, nitatubu. Yaani Muislamu anakubali kuuza Uislamu sababu ya maisha. Waislamu leo ni Waislamu wa leo. Ni wangapi vijana wetu wa Burundi walikwenda Ulaya sababu ya hiyo njia ya katedrali? Na uenda kuna mkubwa wako anakuambia shekhe, nikifika kule nitachukua dolari 200, dola 300, tatumana msikitini, watanunua feni, watatia mataa, watatia nini yote, nitatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni toba ambayo Allah hatoikubali. Bi maana mwanadamu anafanya kitu ambacho Waislamu, katika kitu ambacho Allah anakataa ni shirku billah. Wewe Muislamu unakubali kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, unakubali kuvaa shapure, unakubali Butatu Mtakatifu. Ni jambo ambalo ya mbingu na ardhi vinataka kuchanika. Sababu gani? Ya kusema kuwa Yesu Kristu au Isa bin Maryam ni mwana wa Allah, ni mtoto wa Allah. Hilo neno lidogo, mbingu na ardhi. Subhanallah. Takadu samawati yatafattarna. Sikia kisi Allah anasema mbingu hii, mbingu Islam inataka kuchanyika sababu ya neno limoja tu la kusema kuwa Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu. Wewe Muislamu, sababu ya kuiga kwa upofu, sababu ya kutafuta maisha ya haraka, ya kutaka kwenda Ulaya, unakubali kuuza Uislamu wako sababu ya kwenda Ulaya, unakubali Butatu Mtakatifu. Allah, ya Allah, tunakuomba tukinge na hali hiyo ya Rabbul Alamin. Muislamu, kila mtu awe anaweka nia. Mwenyezi Mungu nipe. Uislamu, yani katika mitihani mikubwa mikubwa, hiyo ndio mitihani. Tena mtu anakuambia Sheikh, ni vitu vya kawaida, mwe mashehe mnatayarishaga hali mwe nao. Unasikia watu wa leo kwambia na washehe wanatayarishaga hali hivi, kama yeye Sheikh kumtumia dolari 100 kabisa. Yeah. Enyi vijana wa Kiislamu, hiyo dola 100 unaweza kunitumia nikaichukua, lakini bado ungaliki na matatizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kunitumia 100 hata dola 200 nikaichukua, lakini wewe na Allah, utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Subhanallah. Ni vijana ambao tunafuata leo kwa upofu. Leo sherehe za manaswara na sisi tupo. Leo sherehe za manaswara. Ona leo gisi leo tumewaiga wa manaswara leo. Leo tumewaiga manaswara hata kwenye ndoa zetu za mariaji. Leo tumewaiga kule kule. Na ndio maana Mtume swalla salam akasema latattabi'anna sananu man kana qablakum. Bwana Mtume anasema wallahi, enyi Waislamu wa leo, enyi Waislamu zama za leo, leo mtawafata manaswara. Latattabi'anna sanana man kana qablakum. Anasema Mtume mtawafata watu ambao waliokupitieni kabla yenu. Wao walisherekea, yani wakienda kutaka kuoana wanaenda province. Wanaenda province kuunga ndoa ya dunia. Waislamu, province inakataa sheria ya Mungu. Enyi Waislamu, province inakataa sheria ya Mungu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kuyajua haya, watizame walio wana province wako waje leo. Yani mwanaume ukifa tayari mali zote zinakwenda kwa mwanamke. Na ilikuwa sio sheria, huyu mwanamke atachukua ni thumun. Basi watampa yani Kipande cha 8 watasabia mali za mwanaume ni ngapi, wampe thamani yake, ima thumuni yake mwanamke, kisha aende tayari. Mali zinabakia za watoto, zinabakia za baba na mama, na wenyewe watamrisi mtoto wao. Lakini kwenye serikali kule, mkienda provinsi, unapinga sheria ya Mungu. Tazama aya ziko katika Suratu Nisa, utazipata aya za mirathi ziko pale. Allah jinsi aliwarithisha wazazi wawili. Hapa tumeshafata kule la tatabi'anna sanana man kana qablakum. Leo tumefata nyayo za wale Mayahudi na Manaswara, tayari tumeshakubali. Hivi leo ni Waislamu wangapi wanakwenda provinsi? Ni wangapi wanakwenda provinsi? Si wengi. Wengi tuko nao mjini. Tunapinga sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna, na wale ambao watahukumiwa hukumu ambayo sio ya Qur'an, basi hao ni makafiri. Allah amewasema kuwa ni makafiri. Yoyote ambaye atahukumiwa hukumu ambayo sio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakutana watu leo wanashwana kidogo, twende kwa OPG, wanakwenda kufungishana Waislamu. Ilikuwa ni shari, ilikuwa ni kesi iende komibu, mashekhe watamaliza kila kitu. Lakini anakuambia shekhe, mtahakikisha mimi tu mpaka nimemfungisha. Wewe Muislamu unamfungisha Muislamu ambaye alikuwa anadiriki salati alfajiri kwa wakati. Wewe taruku swala sababu ya kujionea juu mimi kule najuana na wakubwa, unamfungisha mtu. Man lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye atahukumu kinyume na yule ambaye atahukumiwa kinyume na Qur'ani, kinyume na Qur'ani, wallahi huyo ni kafiri. Sikilizeni tena ya mambo ambayo tuna leo sisi Waislamu leo tumeshawaiga kwa upofu makafiri. Leo tunawaiga makafiri. Yaani vilikuwa ni makafiri, sasa leo vinakuwa vya kwetu. Leo sherehe za ndoa mnatupeleka kwenye maukumbi ya masali, si ndio? Mwe Waislamu mwe mnakuwa mnawaarifu mashehe kwenye maukumbi ya masali. Maukumbi yote ya masali ambayo kwa Bujumbura unakutana wanawake wanaikaa hapa na wanaume wameikaa hapa, tena na mashehe wenu na maimamu zenu mnawaita Waislamu modere, Waislamu ambao hawana msimamo na dini yao, si ndio mwe? Mnatena mnamuita Sheikh Jamali, kumewekea wanawake pale, kumewekea watu wengi, mashehe wameikaa hapa, mnamuita Sheikh tena mwendo Sheikh tusomee Qur'an, Sheikh tutolee mawaidha, iwasokuwa na maadabu. Yani pale pale, yani Sheikh kwanza wewe tayari kushamuinvitia Sheikh. Afu jambo la pili asango unamvumba pale pale, unamvumba Sheikh. Ndio watu walio bana hawana adabu na masheikh wao wala maimamu zao. Ndio Waislamu wa Bujumbura leo bana hawana adabu. Yaani shekhe na mvumba. Leo mashehe na maimamu leo wanatuonaga sisi ni wasamani wakati wa ndoa, wakati wa kilio, watoto wamekumbwa. Bana, mtafuteni mwalimu fulani, mtafuteni shehe fulani, mtafuteni kinyume na hapo mashehe bana hawana nafasi. Na kutaka kuyaona haya siku ya vilio. Gari zimekuja ndogo. Yaani watu leo wanampita shekhe wa shekhe, mashehe wengi mashara kabisa hawana magari mashara. Mwenyezi Mungu atupe magari ya Rabbul Alamin. Mashehe wamejikalia zao kilioni wanasubiria gari. Ule kijana amekuja na magari yake, tena gari zinakuja na majina hivi. Ashatoka kule nyumbani ashajua nitampeleka Sumaili na Hasani na Hussein na yaani leo wanamuacha shekhe kilioni, wao ndo wanaenda kuzika, wanamuacha shekhe pale kilioni. Tena amejisimamia, alafu nasikia mtu akwambia, shehe wewe ni aje, wewe gari hauna? Na anajua sina gari. Shehe wewe gari hauna? Ama shehe wa leo bana ni wa maskini ya ajabu. Maskini Waislamu wa Bujumbura hao ndio Waislamu wa Bujumbura bana, hawana heshima na mashehe wao wala maimamu zao. Lini Waislamu wa Bujumbura mtawasamanisha mashehe? Hivi padiri hawa msenyere ambao tunawasikiaga sisi hivi leo Waislamu tunawaonagaje leo? Hawa waumini wao wanawaonagaje? Yeah. Ni padiri wa kanisa lake ananyenyekea kwa Waislamu wa leo. Sheikh anakupiga. Mwenyezi Mungu tunakuomba tu utunusuru na Waislamu wa leo ya Rabbul Alamin. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Waislamu tumeweka makafiri katika mariaji, mnatia wanawake pale na wanaume hapa vile vile vya makafiri vile vile, alafu mkaongeza mnatupigia mabrindi ngoma ngoma, mnaleta wale wachezaji wanatamba mbele ya mashehe na maimamu. Ona harusi za kimodere hizi. Hizi ndio zile harusi ambazo zimekosa baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu lizeli limeika na karavati na yenyewe na koti. Ndio ni baba mtoto anasema limeika. Mzee mwenye modere. Alafu la ajabu mnatuikaza pale mpaka saa 12 wanatoa adhana. Watu wote ni Waislamu wako mle.
Yani wako zao tu msharehe ya harusi maskini. Maimamu na mashekhe wanasimama zao wanaenda kusali. Ndio la ajabu, mnawaweka maimamu mpaka saa 2 ya usiku. Waislamu tena nakuombeni kwa ajili ya Allah, mambo yenu, sherehe zenu, yani msimna wainvite maimamu na mashekhe, mnawapeleka kule kwenye masali. Mnapeleka wapi hizo sali ambazo unaotanta hiyo sali wanakuja wanaichukua watu wa kanisa na wenyewe wanatega kanisa mle mle. Waislamu wa Burundi maskini. Tuna Uislamu masikini sana. Yani Waislamu wa Burundi tuko wa masikini sana. Kukosa sale zetu za Kiislamu ndio shida hii. Waislamu kukosa sale zetu za Kiislamu ndio shida. Na tutakufa miaka nenda rudi. Uislamu ndio Uislamu wa Bujumbura huu. Mnatuikaza pale wanawake wanaume wanatamba, watu wanaingia vile vile vya manaswara, la tattabi'anna sananu man kana qablakum. Bwana Mtume anasema mtawaiga wale waliokutangulieni manaswara na Mayahudi. Ndio leo Waislamu leo tunaweza kuwaiga vile vile. Haya, wanaanza kuvikana pete. Haya masuala ya pete yametoka wapi Waislamu? Sio Mayahudi na makafiri hawa. Waislamu, pete katika Uislamu inasema nini pete? Waislamu, pete ya mariage, singoli pete ya mariage. Na kuna vidole sio kama ni chawa pia Allah. Wewe sio kama ni chawa, kama ni hichi, kama ni chawa. Sijui sababu sio Uislamu unasema. Asangu wanavikana pete ya mariage. Mnaona go pete ya mariage wanafikana. Na hawa leo wanafikana pete, ule mwanaume yuko na hawara wengine tena anaenda kuzini. Anamwacha tena mke wake ule wa pete. Waislamu, haya mambo yote mmezua, mnakwenda kwa upofu. Ya mnajua ndio dini ndio sheria, kumbe sio sheria. Ni baadhi ya madhambi, ndoa zetu zinakosa baraka. Mama harusi ameingia na nguo za kubana, kifua chote kinaonekana, kila mtu anamuona kama mama harusi ndio ona, yani unaona kifua kake, unaweza kumtukana mama harusi. Unaona miguu wake, unaweza kumtukana mama harusi. Yote yao ni dada wa Kiislamu ndiye kaolewa. Waislamu tuko wapi sisi? Ndio maana leo tutakwenda tutaiga kwa upofu hivyo Waislamu. Namtaka Allah msamaha na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema zake zimwendee kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, la yanbaghi lilmuslimi an yatashabaha min al-kuffari fi ayi hali min al-ahwal. Waislamu, haipasi Muislamu kuwafata manaswara, yani hali, yani kadiri ya hali zote tusiwaigi manaswara. Waislamu, tusiwafati manaswara. Maskini, lakum dinukum waliya din. Sisi tuna mila yetu, sisi Waislamu tuna sherehe zetu. Waislamu tuna sherehe zetu, na wao wana sherehe zao. Wao wanaabudu. La a'budu ma ta'budu, mimi siabudu mnavyoviabudu nyie manaswara. Mweye mnaabudu masanamu, lakini mimi namwabudu Allah tabaraka wa taala. La a'budu ma ta'budun, na wala nyinyi bana hamuabudu ninaye muabudu, wala antum abidu ma a'budu, na wala nyinyi bana hamuabudu yule ambaye ninaye muabudu mimi. Sikia aya ya mwisho, ndo Allah asemaje? Lakum dinukum, nyinyi mna sherehe zenu, nyinyi mna ibada zenu, nyinyi mna mambo yenu. Mungu anasema waliyadin, na mimi Muhammad, na maswahaba zangu na Waislamu tuna sherehe zetu sisi Waislamu, tuna ndoa zetu. Ndoa za Kiislamu ni watu watano. Ndoa za Kiislamu au ndoa ya Kiislamu ni watu watano. Subhanallah. Mama harusi, baba harusi na wali wa ndoa wa mwanamke, kama baba, kaka anteremka kule na washenga wawili, mashahidi wawili, watu watano. Ndoa imekwisha. Ndoa tayari imekwisha. Hii ndio dini yetu sisi ya Uislamu. Lakini leo tumefanya dini, leo tumefanya wale tukawaiga manaswara. Leo mifumo yetu leo inakuwa ni ya kinaswara kinaswara. Nanda ni kwako, nanda ni kwako, ni unaishi kinaswara kinaswara tu tu, kama nyumba za Waislamu. Ukiingia ndani kwa Muislamu unasikia mziki tu tu tu. Ebana, hii ni nyumba ni ya nani?
Si ya Muislamu? Ni ya Muislamu. Hii nyumba ni ya Muislamu, ni ya Muislamu. Yani vile vile unadhani hiyo unapiga kwaya. Yani wale manaswara wanapiga kwaya ndani na Waislamu leo wanapiga kwaya. Waislamu wa leo. Nyumba yako bana haijawahi kupigwa Qur'an. Haujawahi kutia maneno ya Allah yakasikilizika ndani kwako kuanzia asubuhi. Ewa mama watoto, leo ni Ijumaa, tia Qur'an kuanzia asubuhi hadi jioni. Na kesho samdi nitafute maweza ya shekhe wote ntile ndani kwangu. Ila wake zetu washaga tutawala yale yale manaswara wanawatawala waume zao. Ukiangalia wake za manaswara wanawatawala waume zao. Ndio leo Waislamu leo tumetawaliwa na wake zetu leo na hatusemagi. Utamwona mwanaume barabarani piga ngo mimi fika ndani kwake. Wewe watoto. Mama watoto akiwe naye bana. Mbona sauti ni ya chini mama? Ewa mzee wala mimi madaraka yote nishagampa mama watoto. Wewe kama utafuta nyumba, wewe muone tu mama watoto. Wewe mzee wewe, madaraka nyumba ni ya kwako ni ya mwanamke. Nyumba ni ya mwanamke hii. Lakini shehe, swala wenyewe wana haki. Wewe acha wewe duyuthi wewe. Yani leo ni mtihani. Leo tumemilikiwa, tumefuata kule kule. Wanakuambia maisha ni 50-50, ni 50 kwa 50. Mwanamke unampa 50 na wewe mwanaume 50. Maana yake ni aje? Mimi nikitumika na mke wangu lazima atumike. Mimi natoka alfajiri na mwanamke lazima atoke alfajiri na yeye aende. Mimi narudia saa 11 na mwanamke naye atarudi saa 11 jioni. Ndio maisha hayo wanataka tuwe, ndio tuende hivyo manaswara. Ndio wanataka wadu lau takfuruna kama kafaru. Wao wanapendelea tukufuru sisi Waislamu. Yaani manaswara wanapendelea na sisi tuwafate. Gisi wao wamekufuru na sisi Waislamu tukufuru. Si ndio wao? Si ndio wao? Dini ile dini la katedrali linakuja na kwenda Ulaya. Si nimekuja kwa nani? Ni hao hao manaswara wanaingizia hilo dini linaenda kwa Waislamu. Waislamu kuna seminari Uingereza, lakini hapa ni 5 millions. Hakuna eba dini inaingia kimya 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 kimya. Unakutana vijana wa mjini zaidi ya 15 Kanyosha, Buyenzi, Buterere, Kanyo. Wapi wote vijana wamekwenda wapi? Wamekwenda Uingereza. Aje kwa njia gani? Njia ya kanisa. Ndio maana Allah akasemaje? Waddu law takfuruna kama kafaru yafatakununa sawa. Wao wamependelea, wao manaswara wanapenda na Waislamu watereze wawe makafiri kama gisi wao ni makafiri. Sinaona vijana wale wanatema grumeti sheni. Na sheni za misaraba. Si wako Waislamu wanavaa sheni za misaraba. Ndio mwanzo. Mwenyezi Mungu maneno yako ni matamu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah akamaliza akasema aje? Akasema walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Manaswara wa Kristu ama kafiri hao, ama kafiri bana wataturidhiaga mpaka tumewafata tu. Tumewafata tu. Na wazee wa leo na vijana wa leo tunaishi kinaswara kinaswara. Tizama nyumba yako mzee. Tizama nyumba yako vizuri. Ni aje? Una maisha gani? Ya kinaswara kinaswara. Wala tardu anka alyahud. Hii ni Allah shatuwekea uwazi. Waislamu wako wapi sasa? Yaani leo tunasemaga basi tu Waislamu wako wapi? Wallahi tutawafata tu manaswara. Shibran ala shib. Tutawafata tu, tutakwenda kule, tutakwenda. Wametuwekea anniversary. Unaona mtoto wako lazima utamfanyia anniversary. Tena Muislamu. Hii nyumba ni ya Muislamu anafanya anniversary ya mtoto. Bana, hiyo nini? Kuna sherehe gani? Si ni anniversary. Ni birthday ya mtoto wangu, namfanyia birthday, nimeita watoto, nimewasha buji pale, nimewasha keki, nini vurugu, subhanallah. Tunafuata manaswara. Wao wametuletea ndio hivyo. Tutakwenda vile vile manaswara. Waislamu wale mnafanya birthday maskini. Allah tunakuomba tuwe Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tuko wapi sisi na karne ya leo? Hii karne ya leo ukiangalia gisiko inakwenda resi sana, fasta, mitandao ni mingi sana ya kijamii. Leo vijana leo wanavaa nguo zimewabana. Semeni vijana wetu wa Kiislamu. Nguo zimewabana. Yuko na kanzu lakini yeye alipeka pale kumeziri, akaitia miziri yake vizuri sawa na mwili wake.
Na sasa labda nimenyanyua chuma sasa. Allahu akbar walillahi alhamd. Kijana wewe ni aje, mbona mavazi yamekubana? Sheikh anambia indo style Mashe Masudi. Uko ona lala tu makazu makanzu saa zote? Hapana, vaa nguo, suruali leo zimefikia. Afu leo pako fashion nyingine sana. Napenda kuiona vijana wanapenda kuvaa kaptula. Kaptula, kijana iko na miaka 20 mpaka 30, wallahi wanavaa kaptula. Nini yote wanaiga Marekani wa vijana wale wasanii wa kina Diamond wale makafiri. Kwa sababu Diamond ni kafiri, tena kafiri wa motoni huyu. Kafiri wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze yule kijana. La sivyo akifa fi nari jahannama khalidina fiha. Yani ule ni kafiri na ukafiri wake uko wazi. Sasa ndio vijana leo wanaiga ya style Diamond. Mnamiga kafiri, mnakosa leo kuwaiga maswahaba, mnakosa leo kuwaiga mashehe wenu ambao yani mko nao mjini, mashehe wenu, muangalie tabia za mashehe wenu. Ila leo kijana kwambia mimi na shehe sansi nike bana. Mimi tunaonaga msikitini kinyume cha msikiti na jende ya pote ile mbali. Ndio vijana wale. Mwenyezi Mungu leo tunaiga kwa upofu ya Rabbul Alamin. Waislamu tuko wapi na dini ya Uislamu? Tulikuwa tunajua leo vijana ndio watainua dini ya Allah. Vijana ndo watakuja kuitetea hii dini ya Allah. Kumbe vijana wengi ni wastaa, lakini wastaa njaa sana. Vijana leo wana njaa sana. Aifana ni star na huku bado ni anakula kwa baba na mama, anavuruga wadada wa watu mjini, anabebesha mimba. Hivi mimba leo ni nyingi sana. Afu kwa kumalizia khutba anasema hivi, enyi wazee ambao mna mabinti, siku kijana atakubebeshea mimba binti yako. Usiende kumfungisha kijana tu yeye mwenyewe. Ukitaka kwenda kumfungisha yule kijana, mchukue na yule binti yako na yeye mpeleke jela. Juu wote walikipenda kile kitendo cha zinaa na wakaenda kufanya zinaa. Ila leo mzee yuko tayari siku ya mimba ndio mzee unakutana ndo ananyanyuka. Lakini siku binti yake iko inamletea rasio ya haramu, ule binti yake anamwemeleaga, baba na mama kimya hawasemaga, wanasubiria mimba. Na iko bebesha mimba, na iko bebesha mimba ni fulani baba. Ndio mzee kuzoni na kuzoni, kwa OPG na kwa OPG, umchukue ule kijana na ule binti juu wote ni wabandi, juu wote ni wazinifu, wakamfunge binti na wamfunge kijana. Lakini leo mnawafunga vijana wa watu, mnawaonea bure maskini. Mimi nasema mnawaonea vijana wa watu. Yule binti yako alitoka nyumbani kwako mzee na alikudanganya kama anaenda madrasa, kumbe ataendagi madrasa, anaenda kwa rendezvous yake kule. Hii yote tumeiga Ulaya. Yani binti yako leo unamwacha huru tayari kama gisi Ulaya gisi wanawacha watoto uhuru leo. Waislamu tuko wapi na dini yetu Uislamu? Uislamu namtaka Allah msamaha. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alimsalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akawaamrisha malaika, malaika na nyinyi msalieni, na sio malaika tu, na Allah akaamrisha waumini, enyi waumini mtakieni rehma na sala na amani mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie ndani ya siku ya leo ya Juma iwe ni akheri kwetu na baraka ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamee madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tukubalie sala yetu ya Rabbul Alamin. Qumu ila salatikum yarhamni yarhamukumullah.